Mwandishi wa vitabu hapa nchini Tanzania na mwanaharakati Yericko Nyerere amekuwa akifuatilia kwa ukaribu sana vita au tuseme mgogoro unaoendelea huko Palestina pamoja na Israel. Alianza kwa kuandika hivi, alafu baadaye nitakusomea kila alichokiandika kuhusu chanzo cha mgogoro huu. Baada ya shambulio la jana la Wapalestina Israel ambalo limesababisha vifo vya takriban watu 600 Israel, ameandika hivi: Majira ya jioni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, Marekani imetangaza kuunga mkono tangazo la Israel la kujilinda kwa kuendesha vita vya kigaidi katika ardhi ya nchi zingine huru za Palestine, Syria na kadhalika. Wakati huo Marekani hiyo hiyo inapingana na Urusi kujilinda. Pumbavu kabisa. Ukiunga mkono Israel kujilinda, unga mkono pia Urusi kujilinda. Utawashangaa watu walivyo brainwashed na media za kimagharibi na udini juu, hasa Waswahili wa Kinzudi na Njilinji huko waliokuwa wakilishwa propaganda kwa Urusi imefanya kosa kubwa kuvamia nchi huru ya Ukraine kwa hoja kuwa Urusi inajilinda dhidi ya maadui. Leo watu wale wale wako Israel wanaunga mkono Israel kujilinda dhidi ya maadui. Ifahamike, kabla ya mashambulizi ya Hamas kwa miezi zaidi ya 15, Israel ameendesha operesheni Palestine, Syria, Jordan kadhalika kwa kile alichosema anasaka magaidi. Anafanya mashambulizi katika nchi huru bila idhini ya nchi husika. Hoja yake kuu ni kuwa analinda maslahi ya Israel, akaungwa mkono na mjomba wake USA, lakini Umoja wa Mataifa ukawa kibogoyo. Alichokuwa anafanya Israel ndicho alichokifanya Urusi kwa miezi zaidi ya 18 huko Donbas. Lakini Marekani na vibaraka wake wakasema Urusi anafanya uvamizi. Urusi akaweka hoja ile ile iliyotolewa na Israel kuwa analinda maslahi ya Moscow. Sasa kelele za nini juu ya majibu ya Hamas? Dunia itulie, kila mtu alinde maslahi yake kwa kudhibiti wakorofi wote duniani ambao ni manazi wa Ukraine wakiongozwa na kibaraka Zelensky na magaidi wa Hamas chini ya mamlaka ya Palestine. Hatutaki kelele za huruma za Israel baada ya kubondwa, watulie waendelee na operesheni yao. Binafsi siku zote mimi huunga mkono taifa lolote linalojilinda. Naunga mkono Israel kujilinda kwa 100%. Vivyo hivyo naunga mkono Urusi kujilinda kwa 100%. Marekani ni mchokozi kila kona dunia na ndiye muundaji wa makundi yote ya kigaidi duniani, akiyaita ni wapigania demokrasia ama utaifa, akichoka kuyatumia anayabatiza jina la ugaidi. I stand with Russia and Israel na Yericko Nyerere. Sasa hiyo ilikuwa ni jana, taarifa ya Marekani kuunga mkono haki ya Israel kujilinda na uvamizi wa Palestine kwa mujibu wa Waziri Mkuu Netanyahu. Ameanza kuelezea historia sasa ya mgogoro wa Israel na Waarabu, Palestine, Hamas, Hezbollah na kadhalika. Kwa mujibu wa kitabu cha ujasusi wa kidola na kiuchumi, madai ya Waisrael yanaanzia katika misingi ya kidini, ambapo katika Biblia, kitabu kitakatifu cha Ukristo na Wayahudi, kitabu cha kwanza cha Nabii Musa kiitwacho Mwanzo sura ya 12 inaonyesha jinsi Ibrahimu anavyoitwa na Mwenyezi Mungu ili kumtumikia. Eneo hilo la Palestina, zamani likijulikana kama Kanaan, ndiyo chimbuko la dini kuu tatu zenye msingi wa Ibrahim ambazo ni dini ya Wayahudi, Ukristo na baadaye Uislamu. Dini ya Wayahudi yenye misingi ya Biblia, Agano la Kale, likianza na vitabu vitano vya Musa, Mwanzo, kutoka Hesabu, Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati. Ukristo ukianzia misingi kwenye Agano la Kale hadi Agano Jipya, na Uislamu ukishika vitabu vinne: Torati ya Nabii Musa, Zaburi ya Nabii Daud, Injili ya Isa bin Mariam au Yesu na Koran ya Muhammad. Ibrahim mwenyeji wa Uru wa Ulkadayo, Mesopotamia, leo Iraq, wa kabila la Waebrania, anahama kutoka Iraq na kwenda Haran, Syria, na baadaye kutelemkia Kanaan, Uyahudi, ambapo Mwenyezi Mungu anamtokea katika njozi na kumwapia Ibrahim kuwa ardhi yote hiyo amepewa yeye na uzao wake, na kuahidiwa baraka, yani kubarikiwa kwa kila atakayembariki, na kwamba jamaa zote za dunia zitajibarikia. Pamoja na ahadi hiyo, Mungu anamwambia Nabii Ibrahim kuwa uzao wake utakwenda utumwani Misri kwa miaka 400 hadi kizazi cha 4 ndipo watakapookolewa na kupandishwa Kanaan, Palestine. Mizizi ya ugomvi huo inaanzia karne ya 19 wakati wa vuguvugu la utaifa la Uzayuni na Uarabu, Arab Nationalism. Vuguvugu la Wayahudi, Jewish National Movement, lilianzishwa kuwa la kisiasa mwaka 1892 dhidi ya Urusi na Ulaya. Mkakati ulianza kwa Wayahudi wote popote walipo kurejea katika nchi ya Palestina, ambapo walipochukulia kuwa ndio nchi yao ya asili. Katika kutimiza azma yao, World Zionist Organization na Jewish National Fund Walihimiza uhamiaji na kufadhili ununuzi wa ardhi chini ya utawala wa Ottoman na Uingereza katika Palestina. Mgongano huo ukianzishwa na Uingereza kwa kile kilichofahamika kama Hussein McMahon Correspondence na Balfour Declaration of 1917 na kufuatiwa na mlipuko ya mapigano ya mara kwa mara kati ya Wayahudi na Waarabu katika eneo la Palestina. Hakuna asiyekumbuka jinsi kiongozi wa Wanazi Adolf Hitler alivyowafanyia Wayahudi kwa maangamizi makuu ya Nazi Holocaust, ikiwa ni jitihada za kulifuta taifa hilo. Azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 liliridhia kugawanywa kwa nchi ya Palestina kwa Wayahudi na Wapalestina, ambapo Wayahudi walikubali na Wapalestina wakiungwa mkono na Umoja wa Nchi za Kiarabu wakikataa na kusababisha kuzuka vita baina yao. Vita hivyo viliwafanya Wapalestina kuhama na kukimbilia nchi jirani za Kiarabu wakiwa wakimbizi, yani Al-Nakba. Israel ilijitangazia uhuru wake Mei 14 mwaka 1948. Kufuatia uhuru huo, mataifa ya Kiarabu, Misri, Lebanon, Syria, Jordan na Iraq yaliivamia Israel na kuzuka vita inayojulikana kama 1948 Arab-Israel War. Israel iliibuka kidedea ikiyateka maeneo zaidi ya zamani ya ramani ya awali na kugawa mji wa Jerusalem. Mwaka 1964 Wapalestina walianzisha chama cha Palestinian Liberation Organization PLO ambacho hakikutambuliwa na Israel. Katika vita ya siku sita mwaka 1967 vya Israel na Waarabu ambavyo Israel ilishinda kwa kishindo, kiacha hasara kubwa kwa maadui zake, vilifanya nchi hiyo kujiongezea ukubwa mara tatu ya ule wa awali. Siri ya ushindi wa vita hivyo ulitokana na mbinu na maandalizi mazuri yaliyokuwa yamefanywa, na hasa ni kule kuvamia kabla ya adui hajakushambulia. Kama wangesubiri washambuliwe, basi Israel ingefutwa katika ramani ya dunia kama Waarabu walivyokuwa wameazimia. Vita hiyo ya mwaka 1967 Israel ilipigana na Misri, Syria, Lebanon, Jordan zikisaidiwa kijeshi na Sudan, Iraq, Algeria, nchi zilizopeleka askari na silaha, Urusi ikisaidia mataifa hayo kwa wingi wa silaha. Kabla ya vita, mataifa ya Marekani, Uingereza na Ufaransa yalipeleka silaha kwa Israel na kuifanya isiwe na wasiwasi katika matumizi ya silaha. Nini chanzo cha vita hiyo? Israel na majirani zake walikuwa wakiishi katika hali ya uhasama tangu mwaka 1948 baada ya azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1947 lililoamuru kugawanywa kwa nchi hiyo. Waarabu walikuwa bado wanayo hasira juu ya uwepo wa taifa hilo Mashariki ya Kati. Viongozi mbalimbali wa nchi za Kiarabu waliazimia kuifuta Israel kwenye ramani ya dunia. Israel iligombana na Syria ilipoanza mradi wa ujenzi wa miundombinu ya maji kuyatoa mto Jordan na kusambaza katika nchi hiyo. Jeshi la Syria likatumia milima au miinuko ya Golan inayopata futi 3000 juu ya Galilaya kushambulia vijiji na mashamba. Mashambulio ya Syria yaliongezeka sana mwaka 1965 na 66. Israel ikilalamika Umoja wa Mataifa ambao ulisisitiza kuacha mapigano bila kuchukua hatua yoyote kwa Syria, ambapo hata ulipotoa azimio la kulaani mashambulizi hayo yalipingwa kwa kura ya veto na Urusi. Mashambulizi hayo yalienda sanjali na vitendo vya kigaidi dhidi ya taifa hilo, ambapo mwaka 1965 Rais wa Misri Gamal Abdel Nasser alisema hatutaingia Palestina nchi ikiwa imefunikwa kwa mchanga bali damu. Baada ya miezi michache, Nasser alisema tena kuwa azma ya Waarabu ni kuona Wapalestina wanakombolewa. Kwa kifupi ni kuiondoa dola ya Kiyahudi kwa maangamizi. April 7 mwaka 1967, Syria ikitumia ndege aina ya MiG-21 ilizokuwa imepewa na Urusi ilishambulia vijiji Kibbutsim kutokea miinuko ya Golan. Jeshi la Israel lilitungua ndege 6 za Syria. Urusi iliipa taarifa isiyo sahihi Syria kuwa Israel inajiandaa kwa vita, licha ya Israel kukanusha, lakini Syria ilijipanga ikiweka makubaliano ya ushirikiano na Misri. Tarehe 15 Mei mwaka 1967, siku ya uhuru wa Israel, majeshi ya Misri yalivuka kuelekea Sinai karibu na mpaka na Israel, ambako siku tatu baadaye tarehe 18 jeshi la Syria likajipanga kwa vita katika milima ya Golan. Baada ya majeshi ya Misri na Syria kujipanga kwa vita, Gamal Abdel Nasser aliamuru jeshi la Umoja wa Mataifa UN au Emergency Force UNEF lililokuwa Sinai likiingia Israel tangu mwaka 1956 kuondoka mara moja bila kushirikisha umoja huo.
Mei 22, Misri ilifunga mlango bahari wa Tiran na kuzuia meli zote za kutoka mashariki kuingia Israel na kuzuia meli za Iran zilizokuwa zinapeleka mafuta ya petroli na kuifanya nchi hiyo kutokuwa na njia inayopitika. Uamuzi wa Misri ulikiuka sheria za kimataifa. Redio ya Sauti ya Waarabu ikisema, kwa kuwa sasa jeshi la kimataifa lililokuwa linaikinga Israel limeondoka, hatutavumilia zaidi wala kulalamika Umoja wa Mataifa, ila jambo moja tutakalofanya ni kuipiga vita na kutokomeza siasa za Kizayuni. Naye waziri wa ulinzi wa Syria Hafez Assad alisema, majeshi yetu yapo tayari kuifuta Israel. Na nukuu kwa kimombo, "Our forces are now entirely ready not only to repulse the aggression but to initiate the act of liberation itself and to explode the Zionist presence in the Arab homeland. The Syrian army, with its finger on the trigger, is united. I, as a military man, believe that the time has come to enter into a battle of annihilation." Alisema hayo Mei 20 mwaka 1967. Rais wa Marekani Johnson alilaani na kusema kitendo cha Misri ni kinyume na sheria ya bahari iliyopitiwa mwaka 1958, ambapo Umoja wa Mataifa ulitambua haki ya Israel kutumia mlango wa bahari wa Tiran, Strait of Tiran, kupitisha meli. Nasser aliendelea na vitisho akitaka Israel kuingia vitani, akidai kuwa hawatosikiliza shauri lolote la masikilizano, kwani wao wako vitani na Israel tangu mwaka 1948. Aliongeza kusema kuwa majeshi ya Misri, Jordan, Syria na Lebanon yametulia mipakani mwa Israel na nyuma yao yapo majeshi ya Iraq, Algeria, Kuwait, Sudan, Saudi Arabia na ulimwengu wote wa Kiarabu. Alijigamba zaidi kwa kusema kuwa tendo hili dunia yote itastajabia na kujua kuwa Waarabu wapo wamejidhatiti kwa vita. Rais wa Iraq Abdul Rahman Aref alisema uwepo wa taifa la Israel ni kosa ambalo ni lazima lirekebishwe. Huu ni wakati wa kufuta aibu ambao tumekuwa nayo tangu mwaka 1948. Lengo letu ni kuifuta Israel kwenye ramani. Iraq ilipeleka majeshi yake Juni 4 kujiunga na Misri, Jordan na Syria. Majeshi ya Kiarabu yanayokadiriwa askari 465,000, zaidi ya vifaru 2800 na ndege 800 vilizunguka Israel. Kipindi hicho Israel ilikuwa kwenye hali ya tahadhari kwa wiki tatu. Muda huo iliutumia kuingiza silaha toka mataifa ya magharibi, Marekani, Ufaransa na Uingereza. Silaha zilishushwa katika mji wenye bandari ya Haifa. Israel, kwa kuwafahamu adui zake walivyowafanyia kamchezo kahadaa, kwanza ilifungua mpaka wake na Misri ili kuruhusu wapelelezi wa Misri kuingia na kutoka. Pili, operesheni ya kuhamisha silaha zilizowasili katika mji wa Haifa wakazipeleka guba ya Akaba, eneo lenye pori na miamba, wakati wa mchana na kuzirudisha Haifa usiku na kuzihifadhi kwenye mahandaki. Jambo jingine lililowasaidia Israel ni hadaa iliyofanywa. Waarabu walipotangaza vita na kuitisha Israel, iliwaita makamanda wote waliokuwa likizo kurudi kazini na mawaziri waliokuwa ziarani kurudi mara moja, jambo lililofanywa na Misri pia. Baada ya wiki hizo tatu za maandalizi ya nguvu, Israel ikatangaza kuwa makamanda waliokuwa likizo waendelee na likizo zao. Inaonyesha Waarabu walikuwa wanawatisha tu, hakutakuwa na vita. Kipindi hicho Marekani ilijaribu kuzuia vita kwa kuishauri Misri kusitisha mpango wa vita, lakini haikuwezekana kumshauri rais wa Misri Gamal Abdel Nasser, hali iliyomfanya rais wa Marekani Johnson kuonya kuwa Israel haitokuwa pekee vitani, labda ikitaka kuwa hivyo. Juni 5 mwaka 1967, waziri mkuu wa Israel Levi Eshkol aliamuru kuishambulia Misri. Hapo Israel ilikuwa peke yake, lakini yenye makamanda waliojidhatiti kwa mkakati maalumu. Jeshi lote la anga la Israel, ukiacha ndege 12 tu, ziliachwa kulinda anga la Israel. Majira saa 1:14 asubuhi, saa 1 asubuhi walipiga mabomu viwanja vyote vya ndege za kivita vya Misri, wakati marubani wa ndege hizo wakipata kifungua kinywa. Ndani ya masaa mawili ndege 300 za Misri zilikuwa zimeshapigwa mabomu na kuharibiwa kabisa. Masaa machache baadaye ndege za Israel zilishambulia majeshi ya anga ya Jordan na Syria na kiwanja kimoja cha Iraq. Jioni ya siku ya kwanza ya vita, ndege zote za Misri na Jordan na nusu ya ndege za Syria zilikuwa zimeharibiwa zikiwa viwanjani. Ujanja wa kuzipiga zikiwa kwenye hanga kabla hazijaruka ulitumika.
Misri iliyokuwa na nguvu za kijeshi na jeshi kubwa la ardhini lenye vifaru na magari ya vitabu ilianza mitayarisho ya kuyavusha kwenye mfereji wa Suez madarajani, likafaulu kuvusha askari 20,000 hadi peninsula ya Sinai. Israel ikiwa inaangalia mwenendo wote wa majeshi ya Misri, iliacha operesheni hiyo ifanyike ya uvujishaji askari na silaha kuelekea Sinai, na kisha ikatuma ndege zake kuvunja madaraja ya Suez na kuhakikisha hakuna msaada wa kijeshi wala chakula utakaovuka kusaidia kikosi kilichokwisha vuka. Kisha vilianza vita vya ardhini ambapo mapigano makubwa ya kihistoria ya vifaru yalitokea baina ya majeshi ya Misri na Israel katika jangwa la Sinai. Baada ya Jordan kushambuliwa, Wapalestina wapatao 325,000 walioishi ukingo wa magharibi wa mto Jordan walilazimika kukimbia na kwenda nchini Jordan kuepuka vita. Kikosi kidogo cha mashujaa wa Israel kiliwekwa kuzuia majeshi ya Syria wakati wa vita vikali vikiendelea baina ya Israel na Misri na Jordan, hadi walipoona wamedhoofisha majeshi hayo, ndipo kikosi kizima cha jeshi la anga kiliposhambulia ngome ya Syria kwenye milima ya Golan Juni 9. Baada ya siku mbili za mashambulizi ya nguvu, yani heavy bombardment, walifaulu kupenya safu ya Syria. Baada ya siku 6 za mapigano, Israel ilikuwa na uwezo wa kuingia Cairo, Damascus na Amman bila kikwazo. Wakati huo lengo la kuiteka Sinai na miinuko ya Golan lilikuwa limefikiwa. Viongozi wa Israel hawakuwa na nia ya kupiga miji mikuu ya nchi hizo, jambo ambalo walikuwa na uwezo nalo. Zaidi ya hayo, Urusi imechanganyikiwa na mafanikio ya Israel, ikawa inatishia kuingilia vita. Wakati huo waziri wa mambo ya nje, Secretary of State kama wanavyomwita, wa Marekani, Dean Rusk, alishauri Israel kukubali wito wa kusimamisha mapigano. Israel ilikubali Juni 10, ikasimamisha mapigano. Ushindi wa Israel uligharimu. Katika kushambulia milima ya Golan, wanajeshi 115 wa Israel walipoteza maisha, ikipoteza ndege 46 kati ya 200, wakati upande wa Waarabu Misri askari 15,000, Syria 2500 na Jordan 800. Mwisho wa vita, Israel ilikuwa imejiongezea ukubwa wa eneo mara tatu kutoka maili ya mraba 8,000 hadi 26,000. Ushindi huo ulifanya Israel kuutwaa mji wa Jerusalem, mkondo wa bahari wa Sinai, Golan Heights, ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Licha ya vita hiyo, Israel iliwashauri wa Palestina kuendelea kuishi chini ya utawala wa Israel, ambapo baadhi ya familia za Wapalestina zilizokuwa zimetengana waliweza kuungana na wengine hawakuwa na imani na Israel. Mwezi Novemba mwaka 1967, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilipitisha azimio namba 242 lililowataka Israel na Waarabu kuwa na amani, ambapo Israel ilitakiwa kuondoka katika ardhi ilizoteka kwa makubaliano ya kuwa na amani na majirani zake. Mwandishi maarufu wa habari za Waarabu katika Israel, Don Peretz, aliyetembelea ukingo wa magharibi wa mto Jordan siku chache baada ya vita, alithibitisha kuona jinsi Israel ilivyojitahidi kurejesha hali ya kawaida ya maisha na kuzuia kuhama kwa Waarabu maeneo hayo. Mgogoro mwingine uliibuka mwaka 1973, vita vilivyojulikana kwa jina la Yom Kippur, waziri mkuu wa Israel akiwa Golda Meir Iron Woman, ambavyo Israel ilipigana bila maandalizi yoyote, kwani ilishambuliwa kwa kushtukizwa. Golda Meir ambaye alichaguliwa kuchukua nafasi ya Levi Eshkol kufuatia kifo chake cha ghafla Februari 26 mwaka 1969, na Meir kuanza kazi hiyo Machi 17 mwaka huo, akiwa na sifa kemkem ikiwemo ya kufanikisha serikali ya mseto mwaka 1967. Baada ya vita ya siku sita, chama cha Mapai kilijiunga na vyama vingine vya Rafi na Ahdat Havoda na kuunda Israel Labour Party. Ni katika kipindi cha Golda Meir kabla ya vita ya Yom Kippur yalitokea mauaji ya wanamichezo wa Israel huko Ujerumani waliposhiriki michezo ya Olympic mwaka 1972, yani 1972 Summer Olympics. Mauaji yaliyojulikana Munich Massacre, ambapo jumla wanamichezo 11 waliuawa na kikundi cha Wapalestina kilichoitwa Black September Organization. Kwa ujasiri mkubwa, baada ya kuona jumuiya ya kimataifa haijachukua hatua stahiki, Golda Meir aliamuru shirika lake la kijasusi Mossad kuwasaka na kuwaua wote walioshiriki kupanga mauaji hayo, ambayo watekaji nyara walidai kuachiwa huru kwa wafungwa 363 wa Kipalestina na wengine walioshikiliwa katika magereza ya Israel. Operesheni hiyo ilijulikana kama Operesheni Ghadhabu ya Mungu au Operation Singe, Operation Wrath of God.
au Operation Bayonet. Katika operesheni hiyo ambayo ililenga kulipiza kisasi kwa wote waliohusika kupanga mauaji hayo, wakiwemo baadhi ya wanachama wa kundi la PLO na Black September Organization, ambapo mauaji yalitekelezwa kwa siri na kundi la majasusi 15 waliogawanyika katika squad 5. Vita ya Yom Kippur au Ramadhan War au vita vya Oktoba kama vinavyojulikana vilipiganwa toka Oktoba 6 hadi 26 mwaka 1973, Umoja wa Mataifa ulipoilazimisha Israel kuzisimamisha vita, na hasa baada ya Israel kukizingira kikosi kikubwa cha tatu cha Misri, Third Army. Mwanzoni Waarabu walionekana kushinda vita kusababisha hasara kubwa kwa jeshi la Israel, lakini upepo uligeuka ambapo Israel iliwapiga adui zake na kupenya hadi ukingo wa magharibi wa bahari ya Shamu, walivuka mfereji wa Suez. Hata hivyo, idara ya usalama ya Israel ililaumiwa kwa kutokuwa makini, kwani walionywa mara kadhaa kuhusu kusudio la Waarabu la kuishambulia Israel. Vilianza kwa mashambulizi ya ghafla ya Misri na Syria siku ya sikukuu kubwa ya Wayahudi ya kidini, ambapo mataifa hayo mawili yaliishambulia Israel kwa nguvu na kuonekana kama watashinda vita katika masaa 24 hadi 48 ya kwanza. Baada ya hapo hali iligeuka. Katika wiki ya pili ya mapigano, Syria ilikuwa imesukumwa kutoka milima ya Golan, na kwa upande wa Misri vikosi vilisukumwa hadi kusini mwa Sinai, na kisha kikosi cha Israel kikapenya kati ya vikosi viwili vya Misri na kuvuka mfereji wa Suez na kukizingira kikosi cha tatu, Third Army cha Misri. Jeshi la Misri lililokuwa limevuka mfereji wa Suez mpaka vita vya 1967 mstari wa kusimamisha mapigano, likajigawa ukanda wa Gaza na kusini ukingo wa mashariki wa Suez, likavunja ngome iliyojengwa iliyogharimu Israel dola za Kimarekani milioni 500 ambayo ilipewa jina la Bar Lev Line kwa heshima ya Jenerali Chaim Bar-Lev. Kuzingirwa kwa kikosi huko kuliipa nguvu Israel wakati wa mazungumzo yaliyokuwa kiini cha mkataba wa Camp David. Israel ilitaka kukiangamiza kikosi hicho, ambapo Misri ilibidi ijisalimishe ili kuokoa maisha ya wanajeshi wapatao 20,000. Marekani ilitumia mwanya huo kuilazimisha Misri kufuta maombi ya msaada iliyokuwa imeomba toka Urusi na kuahidi kuisaidia, na hivyo kupunguza ushawishi wa Urusi eneo hilo, ambapo mambo yalihitimishwa kwa mkataba wa Camp David uliopatanisha Israel na Misri hadi leo. Baada ya kifo cha Gamal Abdel Nasser, rais wa Misri, alitawala Anwar Sadat ambaye alikuwa ametangaza mwaka 1972 kuwa ameamua kuingia vitani na Israel na kwamba ameandaa wanajeshi milioni 1 ambao wako tayari kujitoa muhanga ili kukomboa maeneo ya Sinai. Kwa kauli hiyo, mwishoni mwa mwaka 1972 alinunua ndege za kivita MiG-21, makombora ya kutungulia ndege SA-2, SA-3, SA-6 na SA-7 na vifaru aina T-55 na T-62, silaha za kulipulia vifaru RPG-7 na makombora ya vifaru AT-3 kutoka Urusi. Sadat akiipa jina la Operesheni Badri, neno la Kiarabu lenye maana ya mwezi mpevu, akilinganisha na vita vya Badri ambavyo Waislamu waliwashinda wa Quraish wa Maka, akikusudia kurudisha heshima ya Waarabu walioipoteza katika vita ya mwaka 1967. Habari za kijasusi zilifikia Israel kuwa Misri ilipanga kuivamia Israel, lakini isingefanya vile kupokea ndege za MiG-23 na makombora ya Scud ambayo yangetumika kuibomoa miji ya Israel. Taarifa hiyo ilifanya Israel isiwe makini na kudhani vita isingetokea katika muda mfupi hivyo. Mikakati ya vita iliyofanywa na Sadat na mwenzie Assad wa Syria ilikuwa kuivamia Israel siku ya sikukuu kubwa ya Yom Kippur, ambayo ilikuwa ni siku ya mapumziko. Hakuna kuwasha mioto wala kuendesha magari, na hivyo kufanya kila kitu kuwa kimya kabisa. Hali hiyo iliwasaidia Israel, kwani walipovamiwa ghafla iliwawia rahisi kutumia barabara kujipanga haraka, kwani hakukuwa na msongamano wa magari barabarani. Pia iliwakusanya maaskari wa akiba kirahisi, kwani wengi walikuwa kwenye masinagogi wakisali. Mbinu nyingine iliyotumiwa na Misri ni kuwapa likizo maaskari wa akiba, ambapo Nasser aliruhusu askari 20,000 kwenda mapumzikoni na wengine kwenda hija. Usiku wa Septemba 25, Mfalme Hussein wa Jordan aliruka kwa ndege kwa siri hadi Tel Aviv kumwonya waziri mkuu wa Israel Golda Meir juu ya shambulio lililopangwa dhidi yake, jambo ambalo alipuuza. Mwezi huo Israel ilipata maonyo 11 toka vyanzo vya kuaminika, Lakini mkuu wa Mossad V. Zamir alipuuza. Lakini Golda Meir, Moshe Dayan na jenerali wa Israel David Elazar walikutana saa 2:05 asubuhi ya siku ya Yom Kippur, masaa 6 kabla ya shambulio. Golda Meir alikataa kuanzisha shambulio akihofia kutopata msaada wowote toka nje. Wakati huo nchi za Ulaya zilikuwa zimeacha kuisaidia Israel silaha. Mara waziri huyo alipotoa uamuzi, alipokea ujumbe kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Henry Kissinger kuwa Israel isishambulie, isubiri tu. Vita hiyo ambayo kwa sehemu kubwa Israel ilielemewa na kupata hasara kubwa, kwani katika masaa 27 ya kwanza ilikuwa imepoteza ndege 30 na vifaru 300 katika shambulio la Misri la Bar Levi, huku jeshi hilo la Misri likiwa limesonga mbele kwenye jangwa la Sinai kilomita 5. Israel ilibidi ibadili mbinu za kivita, kwani makombora ya ulinzi wa anga ya SAM yaliwazidi nguvu. Wakaamua kutumia jeshi la miguu infantry. Kikosi hicho kilifaulu kwa sehemu kubwa hadi kupenya hadi kwenye safu yaliyowekwa makombora hayo na kuiharibu na hivyo kudhoofisha mfumo wa kujikinga wa Misri. Baada ya kudhoofisha mfumo huo wa ulinzi, ndipo jeshi la anga la Israel likazidisha mashambulizi. Siku iliyofuata Oktoba 15, Israel ilianzisha operesheni Abirei Levi, yani Stout Hearted Men au operesheni ya majasiri mashujaa. Divisheni iliyoongozwa na Meja Jenerali Ariel Sharon ilishambulia safu za jeshi la Misri eneo la Ismailia kati ya kikosi cha pili kilichokuwa kaskazini na cha tatu kusini, yani Second and Third Army, na kufaulu kupenya hadi Suez na kuvuka. Baada ya siku chache, Israel ilijenga madaraja manne kuvuka mfereji wa Suez. Mwisho wa vita, Israel ilikuwa ndani ya Misri kilomita 101 kutoka mji mkuu wa Misri, Cairo. Kwa upande wa Syria hali ilikuwa tofauti kidogo. Pamoja na kuwa na silaha kama zile za Misri, vita vilikuwa vikali ambapo ndege za Israel zikikwepa kutunguliwa. Basi ndo hivyo, Yericko Nyerere ameishia hapo. Kama unahitaji kitabu cha ujasusi wa kidola na kiuchumi ambacho amekiandika kikiwa na hii story kwa urefu zaidi, unaweza ukanunua kitabu chake, ambapo kukipata mpigie simu kupitia namba 0715 86 55 44 au 0755 86 55 44. Kwa watu waliopo Dar es Salaam anafanya free delivery, na kitabu hiki anakiuza kwa shilingi 80,000. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.